Ninaendelea kuiomba serikali basi iendelee kutuunga mkono na kutushika mkono kwa ajili ya uokoaji ambao tayari janga hili limetukuta katika kijiji chetu hiki cha Nyandolwa. Lakini mpaka sasa leo ni siku ya tano, jitihada zinazoendelea, maana ninaiona kwa kweli serikali kwa kweli imeendelea kutushika mkono. Hivi ninao imani ya kwamba basi matumaini yapo, tutaendelea kuwapata, na serikali kama vile vile inavyoendelea kutuunga mkono kwa kutushika mkono, basi ninao matumaini ya kwamba basi tutaendelea ndugu zetu kuwapata.
Tunaamini kwamba hata hao wenzetu ambao bado wako chini tutawapata, lakini pia tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu inaendelea, tunauona msaada ambao wanaendelea kutufanyia. Tunawashukuruni sana, lakini pia tunaomba watuongezee nguvu sana, lakini pia watuimarishie ulinzi ili tuweze kufanikiwa katika jambo hili.
Niko hapa kwenye tukio ambalo limetutukia mahali hapa kwenye mgodi huu. Kwa kweli mgodi unaonekana umemeza ndugu zetu, na hapa nilipo tuna huzuni kubwa, na ndio maana unaona umati wa watu uko hapa kwa sababu ya tukio kama hilo. Lakini mimi kama mhanga wa ndugu zangu ambao wamo ndani ya shimo, tunashukuru sana kwa uokozi wa watu wetu waliomo humo ndani. Ila kuna jambo moja ambalo tunapeleka pengine kwa uongozi kusaidiwa, maana tunashinda hapa pasipo kupewa taarifa. Asubuhi tunakuwa hapa mpaka na jioni. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini sisi hatupewi taarifa yoyote ile, na tuko hapa na sisi ndo tunataka tutambue ndugu zetu wanaookolewa kutolewa mle.